Na baadhi ya shule katika kaunti ya Kilifi zinaanza kunufaika na miundo mbinu mipya ya elimu kupitia mpango unaofadhiliwa na serikali ya Italia. Mpango wa maendeleo jumuishi mjini Malindi awamu ya pili wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 889 umewezesha ujenzi na ukarabati wa madarasa, mabweni, maabara na vyoo katika maeneo ya Malindi na Magarini. Mpango huo pia unasaidia kutekelezwa kwa mtaala wa umilisi CBE kwa kutoa mazingira bora ya kujifunza. Viongozi wa eneo hilo wanasema maboresho hayo yameinua viwango vya elimu na wanatoa wito wa kuongezwa kwa mradi zaidi.
We have done 24 classrooms in the 5 schools. We have done 3 labs in 3 schools. We have built what is behind me, the dining hall and kitchen. And all these facilities, they're actually furnished and equipped and are being used. And with that, tukasema, let's officially close the local project committees that were standing in and overseeing the implementation of construction of these facilities.
Tunapongeza na tunashukuru, na kila mmoja katika Ngomeni sublocation amekuwa na furaha kubwa, hasa na hili shirika la CDA kwa ajili ya ile miradi yote ambayo imejaribu kuletwa katika maeneo haya. Tumejaribu kupeleka request zetu tena kwa yale maeneo ambayo yamejengwa, na nina imani kama kutakuwa na phase 3, hiyo miradi itaweza kuchukuliwa kwa uzito ili tuhakikishe kwamba inaendeleza ile mingine ambayo tayari kufikia wakati.
Na changamoto imetolewa kwa wafanyikazi humu nchini.